Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo yamekuwa ni mazito jamani, mambo yamekuwa ni mazito sana jamani. Hapa tunapozungumza tuko na mrembo ambaye anajiita Anishekodi. Huyu ni mwanadada Tueni. Tueni bwana, ni kwamba ameamua kufanya kitu ambacho kila mmoja amebaki anajiuliza maswali kuwa bwana, huyu mrembo imekuwa kuwaje tena jamani? Huyu mrembo imekuwa kuwaje tena jamani? Tueni ameweza kufuta picha zote kwenye akaunti yake ya Instagram. Ameweza kufuta picha zote kwenye akaunti yake ya Instagram na ameposti picha moja tu ambayo ni ya DIAMOND Platnumz. Ni ya DIAMOND Platnumz. Na baada ya kuwa ameposti hii picha, ujumbe sasa ambao alikuja kuandika ndio umeacha maswali mengi na comment zimekuwa ni nyingi kweli kweli. So inavyoonekana ni kuwa labda Tueni alikuwa na mahusiano ya kisirisiri na DIAMOND Platnumz, so amechoka kuficha ficha yale mahusiano, ameamua kuyaweka wazi. Lakini pia statement ya pili ni kuwa huenda Tueni alikuwa anampenda sana DIAMOND Platnumz, lakini alikuwa anashindwa jinsi ya kumwambia, kwa amekaa na kitu chake rohoni, lakini moyoni mwake kumekuwa kumejaa. Maana yake sasa imebidi atapike ili ile sumu iweze kutoka, apate aueni kwenye mwili wake. Amempost hapo DIAMOND Platnumz na kuja na kusema kwamba hamnaga siri, upendo wangu nimeuanika kama nguo. Unaona bwana, anasema Tueni kuwa hamnaga siri, upendo wake ameuanika kama nguo. Huyu akaja akasema hehehe, cheni tu imekutia hamu. Anasema acha udangaji dada wewe. So huyu hapa yeye anasema kwamba inawezekana cheni ile ambayo ZUCHU kaweza kumpatia DIAMOND Platnumz ndio imemtia hamsha hamsha Tueni. Kwa sababu kwamba hapo sasa ndo mnapotuchanganya wambea, tushike lipi tuache lipi. Huyu akaja akasema kwamba vijana tafuteni hela. Anasema picha za huyu demu mnalia nyeto, lakini leo anamposti mwamba mwingine na kumwambia anampenda sana. Yakaja akasema ngoja ZUCHU aone hii posti, atakuja kukupiga ngumi ndoige, ngumi parapanda, hata ukiingia ardhini lazima ikupate. Kwa sababu kwamba wacha kumpa majaribu simba wewe mama. Anasema mshepu wako kama huo mbona ni mtihani, na kwamba au ni kama unataka kumuua dada ZUCHU. Anasema mbona bado ni mdogo sana yule, kwako hawezi. Yakaja pia akasema kwamba mama we, anasema na wewe tena, huyu mzee basi atafika mbinguni kachoka sana, make kashaibeba mioyo ya wadada kibao hapo kwa kifua chake. Sema wewe ni mali safi sana, mwenyewe na kukubali. Kwa sababu kwamba lo mama bongo mbona bongo bwana. Kwa hiyo unataka kutuambia mpenzi wako ni DIAMOND Platnumz au mimi sijaelewa? Huyu akaja pia akasema kwamba yani ushatembea na listi yako we huko mpaka kwa Kinestukizi, alafu leo tuseme unauanika upendo wako kwa DIAMOND Platnumz. Akaweka kijitu kwenye dustbin. Anasema mimi hivi mnafikiri wanaume ni wajinga eh? Alafu ukaona mteteleshe kwamba alafu unaona ukaona umteteleshe ZUCHU baada ya kuona PENZI lake limenogewa. Huyu hapa mwingine akaja pia akasema kwamba du, nimecheka kama mazuri, nimecheka kama mazuri. Huyu hapa mwingine akaja akasema mwenzako kanunua cheni ya milioni 29 na wewe pambania nafasi yako, mnunulie hata private jet jamani. Huyu akaja pia akasema kwamba na huku upo jamani, hebu mwacheni bwana. Huyu hapa akaja akasema kuwa huyu hapa akaja akasema kuwa huyu hapa mwingine pia akaja akasema kuwa DIAMOND Platnumz sijui wanawake anawekaga atawaweka wapi jamani. ZUCHU yani wewe hapo DIAMOND Platnumz umpende tu wewe, ukiona umechoka kumpenda muache. Ya hapa mwingine akaja akasema kwamba labda upendo wa pesa za Chibu, lakini sio upendo wa kimapenzi. Kwa sababu kwamba mpumzisheni jamani basi kakaangu. Du, anasema mnataka wanawake wote wa Tanzania wapitie.
Mwingine pia akaja akasema big fish huyo ndo kazi zake, kula samaki kama nyie bwana, ila kwa mzigo huo apindui Simba. Yakaja akasema kwamba tutafuteni pesa nyingi sana, haiwezekani kumbe kufuta posti zote mnaweza na kutuposti tu sisi eti. Yakaja akasema kwamba jamani ye anakula hii mashine Diamond, akaweka emoji ya kunyosha mikono juu. Yakaja akasema nilisema mimi kipindi kile Estukizi kakuweka kivuli tu, kawekwa kivuli tu, yani ni kama vile Wolper alivyomtumia Harmonize kumweka kivuli ili ampate Diamond Platnumz. Yaba mwingine akaja pia akasema kuwa una hadhi ya kuwa hata house girl wa Diamond Platnumz wewe. Haya bwana, mwingine pia akaja akasemaje wewe? Anasema da, ngoja na mimi nitafute hela tu. Mwingine akaja akasema tujiheshimuni jamani. Akaja akasema kwani Diamond Platnumz wanawake wanataka nini kwake? Kwa sababu kwamba huo wimbo ndo unaitwa siri au? Akaja akasema kwamba tuelewe nini sasa hapo. Anasema mbona ghafla hivi jamani? Akaja akasema yani katika picha zote ya Simba ndo umeona hii nzuri. Kaweka shingo upande upande, hizo ni dharau bwana. Sasa kwamba lolote lawezekana, maana wewe ni mrembo sana mashallah, idara zote upo vizuri, karibu sana usafini. Kwa sababu kwamba kwa hiyo ile siku mnaenda Zanzibar, ile miuno ya kwenye boti ndo imekufikisha huko. Huyu akaja akasema pia ndio ufute picha zote jamani, uache hii tu moja. Mapenzi KONYO. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.